Mume wangu, njoo nikumbatie mwenzio, nahisi baridi. Unajua yamenichanganya sana, hadi kichwa kinaniuma.
Usijali mke wangu, come on baby.
Afadhali saizi nimeanza kujisikia vizuri. Asante sana mume wangu kwa kunijali, unanijali kupita kiasi. Nakupenda sana mume wangu.
Sasa mke wangu kipenzi, kwenye zile pesa nilizokupatia, naomba kiasi kama cha milioni 1 hivi, nina shida nayo. Kuna vitu vya msingi sana, inabidi leo nikanunue. Fanya haraka.
Mume wangu, umesema pesa eh? Kiasi cha milioni 1. Aya, nakuletea mume wangu, usijali, nakuletea. Najua zilipo kabisa, usijali mume wangu. Sasa hivi nakuletea eti mume wangu. Sawa? Nisubiri nakuletea sasa hivi. Eh. Afadhali Mwenyezi Mungu ameamua kutenda miujiza. Namshukuru sana Mungu jamani.
Hivi shemeji, ni miujiza gani hiyo unaomaanisha? Mbona huo mdomo wako unapenda kubwabwaja sana? Huna adabu kwa shemeji yako, si ndio? Alafu kwa nini unapenda kufuatilia mahusiano ya watu? Na ujio wako umekuja kutuvurugia fomula ya familia yetu kabisa. Na nilishakwambia tangu mapema, kama nia yako ni kututenganisha mimi na mke wangu, umeshindwa.
Basi sawa Shemu, mimi nimekuelewa. Naomba unisamehe sana kama nimekukwaza. Subiri tusubirie embe chini ya mnazi, kama kweli itawezekana. Mimi ya kwangu ni macho.
Una maana gani unavyosema hivyo?
Inakuwaje sasa? Mm? Nafanyeje? Nitafanya nini mimi? Hizo pesa nazitolea wapi? Kama chumba chenyewe hata sijui kiliko. Chumbani ni wapi? Na hata kama nikijua chumba, je, pesa? Pesa nitazitolea wapi? Najua kule alipoweka hata sijui. Nashukuru amefurahi sana alivyosikia hivyo. Atakuwa tu amefurahi kwa sababu ana roho mbaya. Anafurahia mimi kuumbuka. Na nenda kuumbuka vibaya sana. Ukisikia siku ya kufa nyani miti yote huteleza, ndio leo. Na siku za mwizi ni 40. Mbona za kwangu zimewahi kufika? Kwa nini za kwangu zimewahi kufika jamani? Hata sijafaidi chochote. Najuta kwa nini niliamua kudanganya. Hivi huko kijijini wakisikia itakuwaje? Wazazi wangu wakisikia nimemfanyia hivyo pacha wangu. Tamaa imeniponza, tamaa imeniponza jamani. Mungu nisaidie, nisaidie Mungu. Hizo pesa nazitoa wapi mimi? Na akiniuliza pesa ziko wapi sijui nitajibu nini. Ni siku yuko anafurahi sana. Sijui kwa nini tu niliamua kudanganya jamani. Yaani sasa kila kitu nahisi kimenigeukia. Acha tu nirudi. Sijui nikamwambie. Mume wangu, sijui unanisikia? Eti unanisikia kweli mume wangu? Zile pesa. Zile pesa eti ulizonituma. Hivi unakumbuka vizuri mume wangu? Sina nakuuliza, unakumbuka? Utakuwa umesahau zile pesa, si unazo wewe mwenyewe au umesahau mume wangu? Chumbani nimezitafuta haziko mume wangu. Hujanipa nahisi. Wewe kumbuka tu mume wangu vizuri, mimi sina pesa mbona? Hazipo nilipoziweka mume wangu. Itakuwa huyu amezichukua. Huyu ni mwizi. Huyu ni mwizi huyu. Itakuwa ameenda kuzichukua pesa zote mume wangu. Mume wangu kwani nimesemaje? Nimesema amezichukua eti? Mbona mimi nachanganya? Mume wangu zile pesa sizioni.
Unasemaje wewe? Pesa nilikupatia wewe mwenyewe na wewe ndio uliyehifadhi. Nimekuomba milioni 1 unaniambia hujui pesa zilipo. Kwa hiyo unategemea nani afahamu pesa zilipo wakati wewe mwenyewe ndio uliyehifadhi? Sasa nimeanza kuwa na shaka na wewe. Alafu kwenye maongezi yako haueleweki, mara unaenda mbele unarudi nyuma, mada hazieleweki kabisa. Sasa nimeanza kuelewa kitu hapa. Kwanza naomba ukaniletee funguo ya gari.
Funguo ya gari? Gari gani? Kumbe mmangu na gari? Nimekumbuka mme wangu. Gari gani kweli? Eh? Ufunguo wa gari umesema eti? Amesema ufunguo wa gari. Mme wangu, waga unaweka wapi kweli? Uliweka wapi jana usiku wa ufunguo? Unajua mimi sikukuona ulivyoweka jana usiku. Jamani leo mimi. Maana hapo kwanza nicheke, kimeumana. Sasa kama ni mme wako, kwa nini haufahamu hata ufunguo wa gari ulipo? Na kwanza hujui hata kama mme wako ana gari. Nilikwambia mme wangu, hicho ndio ulichokuwa unakitafuta.